Mapenzi tena narudisha jezi, nitulie, ligi ya mapenzi siwezi. Kwako wewe Baba Levo, bora peke yangu siwasikini, bora nasema mama, bora peke yangu siwasikii wote.
Unaimba bila biti jamani, rudisha hela. Sente ujinga. Unaimba bila biti. Ewa tupigie kwa kabiti ndugu yangu, I like it. Twende man, tunaimba wote. Huo wimbo juzi kati hapa nilikorofishana na Marubi, nikamshindilia huo afu nikajikaka pembeni. Kamwambia bora niwe peke yangu tu. Wakati inarudi nusu saa haijachukua akili. Umesema tununiane masaa mawili. Unaona wiki inapotea. Unaona hii haiwezekani. Nikaita mawifi zake, bembeleza bembeleza bembeleza. Si huyu. Taniacha mimi, umwache mtu wa milioni 200 ukadeti na BODABODA. Vurugwa. Ndugu wangu Mac Voice, inatosha sana. Bwana piga makofi kwa Mac Voice. Mdogo wangu kaa pale kwa bosi wako. Hela nilizokupa usifikiri nimekutunza. Nimemalizia ile hela ilibaki unanidai. Maana unaweza kujikuta eti nikutunze 200,000 nimerogwa. Na watoto nasomesha nikaenda kuendekeza wewe. Jamani tuna enjoy. Tuna enjoy. Hii inaitwa 7 Comedy. Tuko hapa, nilisema jukwaa la uchekeshaji Tanzania. Mtu ambaye alilianzisha na akalikuza ni Koi Mzungu. Sisi tumeona ni fursa, tumekuja kuwekeza kwenye harakati zake. Kwa hiyo Koi, tunakushukuru sana. Sasa hivi tutapata fedha pia kupitia harakati zako. Kwa sababu hata wewe kuna harakati za watu wengine unapatia fedha, tunajua. Mwehu mkubwa wewe. Usione kama ndio umemaliza kila kitu. Kwa sisi ni watu ambao tukiona fursa tunaidandia. Kwa mfano, hapa ninaye boss kutoka Coditech. Nani ambaye hawajui Coditech? Coditech ni watu ambao wamewekeza. Kuna wafanyabiashara wakienda China, anachukua kitu original anafika kwa Mchina, hebu nichakachulie. Hivi unajua mimi Tanzania? Hebu hichi shilingi ngapi? 200,000. Hebu kitengeneze cha 35,000. Hichi hichi. Chapa tu rangi. Na Mchina hana Mchina hamna biashara ambayo hafanyi bwana. Kila biashara anafanya, lakini Coditech wenyewe wameenda China wanatengeneza vifaa ambavyo ni original. Sio ma rice cooker, manini, ma mixer, kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya nyumbani Coditech wanafanya. Na Coditech walikubali kwamba Baba Levo, sisi katika 7 Media tutawekeza. Tutawekeza moja, tutakuwa kila tukija kwenye show tunahakikisha watu ambao wamekuja kwenye show 5 mpaka 100 wanapata vifaa kutoka kwetu bure. Sasa sijui leo ni nani ambaye atakuwa na bahati hiyo. Wataahidi hapa and then utapata jina lako litachukuliwa, utapelekewa vifaa nyumbani, wanawafanya kazi wako kama mvua. Na hiyo ndo faida ya kuja kwenye show za 7 Media, 7 Comedy. Hamtoki bure. Lakini hapa hapa pia mtashuhudia watu kutoka Urban Mega Store wakigawa simu. Ni nani atapata simu? Hapa hapa kwenye 7 Comedy. Hii itakuwa inafanyika, narudia tena, hii itakuwa inafanyika kila mwezi. Mwezi huu tumemaliza tarehe 8, tarehe 28 tunamwachia Koi na Cheka Tu. Mwezi ujao tarehe 26 tunarudi hapa hapa. Koi akija hapa na jukwaa lake ni kucheka tu. Mimi nikija sio kucheka tu, ni kucheka na kina Mac Voice wanaimba. Au sio jamani? I'm so happy. Sasa nataka niwaletee. Unaweza ukamuita mchekeshaji, kumbe ulikuwa umekaa hapa, yeye kaingia katika mambo yake ya msalani. Okay, ninaye kijana mfupi kutoka Mwanza. Mimi naogopa sana watu wafupi. Yaani nikiona hata bosi naenda kupatana naye biashara ni mfupi, naona hapa. Kwa sababu kuna muda, kwa sababu ni bosi anasimama juu ya hela zake ili awe mrefu mlingane. Hapo ndo vita inakuwaga. Akisimama juu ya hela, utaniambia nini wewe kiongozi? Basi kiongozi. Wewe basi mzee. Tunaye kijana kutoka Mwanza anaitwa Head Master.
Nimefurahi, mmependeza sana. Mimi nimefuatilia Kwamba Mungu ni fundi. Oya, Mungu ni fundi. Ndio maana alivyotuumba akatupa uelewa wa kutofautisha kwamba hili jina ni la kike na hili jina ni la kiume. Angetunyima uelewa kidogo tu, oya, tungechanganya mafaili. Bwana, mko kijiweni mnapiga story pale, napita pisi mpaka mwana anasema ah, oya mwanangu, hiyo pisi ya wapi hiyo? Mwamba anakuambia ah, mwanangu wewe mjui huyu? Huyu si mtoto wa mzee Mariamu huyu. Unasema ah, oya, huyu ndo alikuwa anaitwa Chacha huyu. Eti, sema mwanangu, mabinti hawachelewi kukua. Chacha ana chuchu. Oya, mko mnaendeleza story, mara message inaingia kwa mwana, mwana anatoa simu anaangalia anacheka. Oya, mwangalie huyu demo nani? Abdalla anasema na mimba yangu. Oya, Mungu ni fundi. Unapokaa popote lazima umshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameonyesha ufundi wake. Ndio maana akaweka kwamba ukizaliwa tu pale pap, wewe unatakiwa ulie tu. Mengine yatakuja ukubwani. Wewe ingekuwa tunazaliwa hapo hapo na kuongea, niamini mimi, Mwijaku angekuwa na magorofa 10. Ila anazaliwa tu pale anaanza na nesi. Nesi umepoa. Mtu wa maana kabisa wewe. Yaani nesi sehemu ya mshahara wake lazima utoke. Sema unajua kwenye maisha kuna watu wana umri mkubwa kuliko mabosi zao. Hawa wangezaliwa na wasingeongea, wanasubiria mabosi zao wazaliwe. Baba Levo angemsubiri Lukuga. Sasa atamsifu nani Diamond hajazaliwa? Oya, Mungu fundi. Ndio maana alivyoumba akaumba usiku akauita usiku wa manane. Akaumba mchana akaita mchana kweupe. Hii kazi tungeachiwa binadamu, tungechanganya mafaili. Mwana anakupigia simu. Oya mwanangu uko wapi? Mwanangu bado niko nimelala. Hi? Mpaka sasa hivi umelala? Mwanangu sau mchana wa manane nenda wapi? Oya, Mungu fundi. Mwamba anakuambia, da mwanangu umeniangusha sana mwanangu. Ila sio kesi. Sasa sikia mwanangu. Jitahidi kesho mwanangu tuonane mida ya saa 8 totoro. Nimefurahi, mmependeza sana. Mimi nimefuatilia vizuri, nimegundua kwamba Mungu ni fundi. Oya, Mungu ni fundi. Ndio maana alivyotuumba akatupa uelewa wa kutofautisha kwamba hili jina ni la kike na hili jina ni la kiume. Angetunyima uelewa kidogo tu, oya, tungechanganya mafaili. Bwana, mko kijiweni mnapiga story pale, napita pisi mpaka mwana anasema ah, oya mwanangu, hiyo pisi ya wapi hiyo? Mwamba anakuambia ah, mwanangu wewe mjui huyu? Huyu si mtoto wa mzee Mariamu huyu. Unasema ah, oya, huyu ndo alikuwa anaitwa Chacha huyu. Eti, sema mwanangu, mabinti hawachelewi kukua. Chacha ana chuchu. Oya, mko mnaendeleza story, mara message inaingia kwa mwana, mwana anatoa simu anaangalia anacheka. Oya, mwangalie huyu demo nani? Abdalla anasema na mimba yangu. Oya, Mungu ni fundi. Unapokaa popote lazima umshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameonyesha ufundi wake. Ndio maana akaweka kwamba ukizaliwa tu pale pap, wewe unatakiwa ulie tu. Mengine yatakuja ukubwani. Wewe ingekuwa tunazaliwa hapo hapo na kuongea, niamini mimi, Mwijaku angekuwa na magorofa.